Usikechi ndugu zangu, wasanii wenzangu. Sasa yani kama umepanguswa usikechi, kwa sababu we pangusika, si umeelewa bwana?
Pangusika.
Swala ni chama chetu.
Kwanza keti manake unajua nini?
Kukasirika Kiingereza hicho.
Mheshimiwa mbunge yuko vizuri. Sawa.
Wale sema Kiswahili si umepanguswa?
Umepanguswa.
Yani si kitemeke umepanguswa.
Umetoka, umetolewa.
Wewe umepanguswa wewe, KO umepigwa, tulia.
KO.
Au sio bwana?
Angalia nani anayefaa, unga mkono.
Wewe tulia, angalia nani anaofuata, tafuta, nenda naye. Yaani wewe sio kwamba umepanguswa tu anaanza kelele tena unataka kujitoa kwenye chama. Hiyo sio sawa. Wewe umepanguswa, tulia, yameletwa majina, tafuta mtu wako, nenda naye kwa wajumbe, safi. Na hata hilo jina ambalo litakalo baki moja likibaki tunaenda naye. Yaani Temeke si wako nane, akibaki mmoja pia tunaenda naye sisi.
Huyo huyo.
Huyo huyo.
Wakati unaenda kuchukua fomu, ulipokuwa unaingia ukasema siwezi kuanza place mpaka aje chawa wangu nani bwana?
Hapana, natengua kauli, sio machawa.
Chawa wangu Shafii.
Sisi sio machawa.
Au sio machawa.
Sisi
Mara ya kwanza mheshimiwa, kabla hawajafika ilikuwaje?
Si unasema nasubiria wasanii wenzangu.
kwani ulisema kuna machawa hapa?
Huyu simgombanishi yule.
Kwa hiyo ni machawa au wasanii wenzako?
Ni wasanii wenzangu ambao tunaunda kundi jipya linaitwa Mama na Wanaye.
Mama na wanaye.
Mama na Wanaye. Kwa hiyo nilisema siwezi kuongea peke yangu kwa sababu leo pia tuna present taifa kwamba sisi ni mama na wanaye.
Na wanawe
Sasa mama na wanaye niko peke yangu, singekuwa mama na mwanaye.
Nia na madhumuni ya kundi hili ambalo sasa limeundwa la Mama na Wanaye linalenga nini haswa?
Ni kusupport mama, ni kumsupport mama harakati za maliza wewe, maliza mwenyekiti wa mama na wanaye.
Kusapoti harakati za mama, kuhamasisha vijana, ni kusapoti harakati za mama, lakini pia kuhamasisha vijana waweze kujiunga Chama cha Mapinduzi, lakini pia tuwe wema kwenye harakati ya Oktoba, tuwe tunatiki.
Oktoba tutiki.
Tunatiki.
Yani sio swala la kuuliza tena, si ndio bwana? Nao
Mimi niseme tu kuhusu swala hilo la mama na wanaye. Unajua lazima mtoto anapokuwa lazima awe na mama yake. Hakuna mtoto anayezaliwa bila mama. Kwa hiyo sisi kwenye harakati zetu za kumsupport mama tumejitoa kama sisi ni watoto wa mama.
kabisa.
Kuna watoto wengi najua, lakini sisi tumejitoa kama ni watu ambao tunamsupport mama kwa sababu watu wengi wanaamini kwamba yule Nagwa kweli akikuletea noma na alikuwa kinoma noma. Lakini kuna muda tunasema kwamba kuna maisha yetu binafsi tukitoa kwenye usanii. Si ushanielewa? Kwa hiyo mimi naomba watu wengi waamini kwamba sisi tumejitengeneza kwa ajili ya kumsupport mama kwenye harakati. Kwa hiyo yoyote mtoto wa Uswahilini yuko nyumbani, yeye anajua tu mimi siwezi kupiga kula, siwezi kumpiga. No, huu ni muda ambao inabidi tumpigie mama kula. Lazima tuhakikishe kwamba tunamtaka rais ambaye sisi tunamtaka atuongoze na kutufikishia pale ambapo sisi tunahitaji.
Yeah, sure. Kabisa.
Kwa hiyo sioni kama kuna baya lolote tunaposema kwamba sisi ni watoto wa
Mtoto wa mama.
Wa mama.
mama. Mama na wanawe.
Mama na wanaye.
Hakuna tofauti wote.
au lingine la kuongezea hii, unajua sisi watu wa vizazi hiki, hususan sisi na nyinyi wote, tuna kila sababu ya kujivunia kuona utawala wa mama unaendelea katika kipindi hichi, kwa sababu
Ndio.
Sawa sawa.
Tanzania imepata uhuru mwaka 1961. Ukikalkuleti hapo ni miaka mingapi mpaka kuja kufikiwa kuja kuongozwa na mama huyu? Manake sisi ni kizazi chenye bahati lakini ni kizazi chenye tija ya kuilinda bahati hii.
Kabisa.
Kwa hiyo sisi tutabaki kuwa ni watoto wa mama, na mama popote pale atakapokuwepo lazima mama ujue sisi ni wanao.
Mama atakapokuwepo sisi tupo.
Sisi ni wanao, mama na wanao, wanao ni sisi. Hili ni jukumu pia mama lako ujue. Na ndio hivi vote tunayoyafanya, dhamira yetu kubwa Oktoba kutiki kwa herufi kubwa, tunatiki kwa alama kubwa.
Lazima, lazima.
Kwa hiyo sisi tunachoamaanisha, hata nyinyi pia karibuni, sisi sote ni watoto wa
Mama.
Mama na wanaye.
sisi na nyinyi yote
Mama na
Mama na wanaye.
Nyinyi si ni mitoto ya mama, mama na wanaye.
Mitoto ya mama, mitoto ya nani?
ya mama,
Mitoto ya mama, mitoto ya nani?
Mitoto ya mama.
ya mama, ya
Mitoto ya nani?
Mitoto ya mama.
mama,
Mitoto ya mama.
Mitoto ya mama.
Tuendelee.
Yeah.
Okay, mimi na maswali mawili. La kwanza kwa Mkojani. Kuna watu walikuamini wakajua kwamba wewe hiyo nafasi ya ubunge inakufaa na unaweza kuwatumikia, lakini sasa hivi unaposema kwamba umefurahi wewe jina lako kutolewa, maana yake kuna watu kama imani kwako inapungua. Next time ukihitaji hii nafasi, huoni kama kuna watu unaweza ukawa umewaacha njia panda. Lakini swali la pili kuhusiana na kundi lenu, kumekuwa na makundi mengi sana kipindi hiki yanaibuka. Nini ambacho mmekuja nacho nyinyi cha kitofauti, lakini hamasa ama inspiration ya kuanzisha kikundi ni nini? Kwa sababu kumekuwa na comments tofauti tofauti hasa kwenye mitandao ya kijamii wakati huu wa uchaguzi, as I said kwamba kuna makundi mengi sana. Nataka kufahamu kutoka kwenu kupitia hayo maswali mawili.
Sasa sijui najibu lipi sasa.
Hata la kwanza.
Anza na la kwanza.
La kwanza.
La kwanza
La kwanza ni kwamba hata mimi mwenyewe nilijiamini. Unajua kuna kujiamini na kuaminiwa. Kwa hiyo hata mimi pia sikukurupuka, nilijiamini nikaona kwamba naweza kuwa mbunge.
Lakini kwa sababu ni chama madhubuti, ni chama ambacho kinachunguza wagombea wake, wanajiridhisha, ndio maana mchakato ukaanza kitaifa. Sio, umeshanielewa? Kuna kujiamini. Sio kusikia hapa kuna msanii alisema yeye ni tajiri wa dunia. Sio, umenielewa bwana? Yeye anaamini kwamba ni tajiri wa dunia. Sio, umeshanielewa? Kwa hiyo kila mtu kujiamini, unaweza ukajiamini wewe ukafanya chochote kile ambacho unachojiamini. Kwa hiyo baada ya kule mchakato kufanyika, nikauangalia ulivyokwenda na majina yalivyorudi na watu waliorudi, nikaangalia CV zao wale watu 8, nikafurahi, nikaona mimi katika watu 8 mimi sitoshi. Ndio maana nikasema mimi ndo mgombea wa kwanza ambaye nimefurahi kukatwa, kwa sababu kuna watu 8 wamerudi, ukipitia mmoja mmoja faili lake hawa watu 8 nikasema wanatosha. Nikapata muda wa kupitia mmoja baada ya mwingine katika hao 8, nikaona huyu Fadhili Famonga huyu ni mtego kutoka kwa Mungu.
Sasa
Hapa tumetegwa, wanatemeke wajumbe. Kwa hiyo ndio maana nimekuja nimesema mimi nimefurahi. Ndio mgombea pekee ambaye nimefurahi. Sijamai ndio wala nini.
Na malengo
Mchakato pia hadi unaweza kuingia katika kugombania, lazima kuna vipengele vimewekwa vya kuweza kushiriki na vinahitaji pesa. Na hata ukiona hapa tumewaita sisi ambao ni sisi ndio tumewaita nyinyi wanahabari. Watu wasichoelewa ni kwamba kipindi hiki ni cha siasa. Narudia tena hili swali, nadhani linafanana na la mwanzo. Kipindi hiki ni cha siasa. Kwa hiyo kipindi hiki lazima sisi pia kama wasanii kwa uelewa wetu tuna haki ya kimsingi kuangalia ni nani ambaye tutaenda naye. Lakini ukisema swala la kujaza matumbo yetu, kwa mitumbo lishajaa tu muda tu kabla hata kampeni. Kifungwa kifungi baba hapa. Kwa hiyo mimi nadhani hizo ni kauli ambazo hazina afya. Sisi ni wazalendo na tunajua mbivu na mbichi. Ndio bwana Rasta.
Labda mimi niseme kitu kimoja. Unajua watu wengi sana wanachoangalia ni wasanii, lakini huku mtaani kuna watu wengi sana wanafanya hivyo, si ndio? Kama mnavyofikiria. Kwa mfano mdogo tu, msanii anapoingia kwenye mahusiano na mwanamke, sawa, akaachana naye, watu watasema kwamba ah, yule mwana yule malaya sana yule. Hiyo ni seko ambayo watu washaijenga kichwani, si ushanielewa? Msanii akiingia kwenye siasa itaonekana kwamba huyu anafuata hela. Kwa hiyo kama anavyosema mjomba kwamba sasa hivi tuko kwenye kipindi cha nini, cha kampeni. Kwa hiyo watu wako busy sana kwenye kuangalia kwamba je, kwa sababu sisi ndo ambao tumejitoa kwenye kumsapoti mama, si ushanielewa? Kuna watu wapo hapa najua wanachukia si kwa nini tunamsapoti mama. Kwa hiyo ukiangalia tu unakuwa unajua kwamba huu mchakato upo kwa sababu ya kutengeneza tu mazingira tofauti, kutuvunja moyo sisi ambao tunamsapoti mama na kuvunja watu ambao sisi tunafanya nini, tunampambania mama. Nadhani hivyo King.
Nje pia na usanii kuna maisha ya kawaida jamani.
Swali jingine limetoka kwangu hapa.
Yeah.
Ukiachana kuwa Mkojani ni baba, ndugu wa familia, watu wengine. Kwa hiyo ukitoa usanii kuna maisha mengine ya kawaida ambayo yapo.
Watu wanazungumza kwamba hamuonekani
Ngoja sasa, unajua siasa zilivyo, kuna muda pia tunaambiwa tujenge nchi.
Inategemea.
Ndio maana kunakuwa kuna season hii sasa tunazungumzia masuala ya siasa. Sasa siasa mfano imefika Oktoba, watu wametiki, wamepatikana viongozi, wewe tena unatoka tena unasema mimi kwa nini ujitokeze wakati ni kipindi cha kutengeneza nchi kakaangu.
mnamsapoti mama wakati huo kwamba alichokifanya.
Tunamsupport, ameshakifanya.
Wakati anakifanya pia anatakiwa kama
Zipo, mimi zipo, labda wewe mgeni. Mambo ya Dogo Pateni anasusaga, wewe mgeni.
Mimi na swali hapa. Hapo zamani kidogo ilionekana kwamba kati ya Mkojani pamoja na Nagwa kama kuna sitofahamu, yaani ugomvi ambao ulikuwa unasababisha nyinyi msio kujibu.
Sasa kwa nini usije wangu? Ugomvi ulikuwa ni hela. Kila mtu kamdhulumu mwenzie. Jana makofi tunapojua sisi mambo yameenda, tumekuwa watu wazima, tunasema sasa kila mtu afanye kazi na mwenzie kimkataba na nini. Ni kawaida sasa, mambo ya kawaida jamani hayo. Hivyo ni vitu vya kawaida. Nagwa ni kijana wangu, au sio bwana? Kuna muda yeye anataka tugawane hela, sawa, mimi sitaki, katoka kafanya kazi zake, tumerudi, hatujui tunagawana sawa, vyovyote itakavyokuwa mtajua baadaye. Msitutegemee sana kwenye umoja.
Sema mnafiki sana.
Sasa hizi imekuwaje na?
Tunapendana chinzi.
Sio semaje.
Tita hiyo.
Nikubebe hapa tumalize shughuli.
Tulia bwana, sasa ya kisiasa.
Swali langu la mwisho kabisa kutoka kwangu, nataka nifahamu
Wenzako wamekuchoka
watu wengi wanasema kwamba bwana Mkojani.